Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
BILLNASS inakuwaje?
Bomba ni aje?
Shwari kama kawa.
Kama
Mishe za muziki zinasemaje?
nashukuru Mungu zinaenda poa kabisa.
Okay. Nimepitia kwenye page yako ya Instagram kaona umepost picha uko saloon, unasema baby mama anataka mzuzu upungue nini.
Yeah.
Imekuwaje hii?
Ah, nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa. Nimeshindwa, nataka zitoke hizi. Hizi ndo nenga mwenyewe, ndo watu saa ingine wanaweza kujua hivyo. So jaribio hilo nilikuwa saluni nimejaribu, unaona bado yani sio muda mrefu nimetoka saluni, kwa hiyo nimeshindwa. Nimeziweka tu sawa.
Sasa hivi si utakuwa ugomvi ndani?
Ah, kwenye hili nimeshindwa. Nilikuwa na nywele nikaambiwa ninyoe, nimenyoa. Sasa hivi tena hizi, hizi hapana. Hizi hapana.
Kwenye upande wa mahusiano umekuwa ni mtu wa siri sana. Yaani watu hawajui Nenga na date na nani. Na sasa hivi hatujui labda itokee cha kutokea kama ambavyo ilitokea. Hii ni kwa nini?
Na sio mtu wa siri exactly kwamba eti naamua kwamba mahusiano ya siri. Hakunaga siri ya mapenzi. Kama una mapenzi ya siri mimi siamini kwenye hilo, lakini na deal na watu muhimu kwa vitu muhimu. Kwa hiyo nikiwa na mahusiano, wale watu wangu ambao labda niko nao karibu, ama watu wangu ambao naishi nao nyumba moja, ama watu wangu majirani zangu, watajua nahusiana na nani, watu nakutana nao kila siku. Yeah, hiyo ndio namna ambayo wao wanaweza kujua. Sina namna nyingine ambayo wanaweza kufanya iwe hivyo labda watu wanavyotaka. Ni kutokana pia na saa nyingine unaangalia time yako, unaangalia vitu ambavyo unavihitaji. Yeah.
Na mashabiki wana nafasi gani kwenye kumjua unaye date naye?
Wana nafasi kwa sababu unajua ukishakuwa msanii kama kioo cha jamii na nini, kuna vitu vingi, kuna muda watu wanakuwa connected na wewe as in part of your family, wanataka kukushape wewe wao wanavyotaka, wanapenda uwe na huyu au hivi. Mahusiano yako yanaweza yasiwafurahishe au yakawafurahisha au yakafanya wakakupenda zaidi au ukapata mashabiki wapya. So kuna namna nyingi, pia lifestyle yako pia inaweza kuwa part of entertainment.
Okay, kwenye management ambayo ulikuwa nayo alikuwepo pia Peti ambaye ametoka sasa hivi. Imeathiri kwa nafasi moja ama nyingine muziki wako maybe?
Hapana, exactly. Si kazi zetu zinaendelea vile vile, wewe unaona impact ya Tagi Ubavu, unaona impact ya Sina Jambo na vitu vingine vyote ambavyo wanafanya. So bado tuko sehemu nzuri na kazi nyingine nyingi nzuri. Kwa hiyo na yeye pia naona alipoenda anafanya vizuri. Kwa hiyo ni katika kutafuta ugali na kila mtu, yeah.
So bado mnaongea, mnawasiliana maybe?
Mimi na Petit tunaongea fresh, tukutana nini, tunapigiana simu kama kuna kitu anahitaji kwangu, kama kuna kitu anahitaji kwake, kama kuna kitu kinawezekana, kama yeah.
Pia juzi kati uliingia kwenye trend baada ya story yako kwenda viral sana kwenye mitandao kwamba hauko sawa na baba mzazi wako. Hii ilikuwaje?
Hizi ni stories za mitandao tu. Mimi mzee wangu ni rafiki yangu sana. Kama umeona picha yake unaweza kumuona mzee wangu ni kijana sana. So ni mtu ambaye tukazungumza vitu ambavyo si wenyewe tunajua naweza kuzungumza na nini. Namheshimu sana, ni baba yangu, sina baba mwingine. So hiyo ni mtu aliamua tu kutaka kwenda na trend hiyo, lakini hakufanikiwa pia kwa sababu yeah, mzazi wangu na familia yangu inajua kila kitu. Mimi akitokea mtu wa tatu kwa kizungumza kitu ambacho mimi akinigusi moja kwa moja au akimgusi mtu mwingine, inakera kwa sababu inaweza kuleta shida kwenye watu wengine, labda mashangazi au nani au watu ambao wako mbali wanaweza wakaona picha tofauti. Lakini watu ambao niko nao karibu, wazazi wangu, kaka yangu, so sisi kama familia yetu tuko sawa, tunajua kila kitu.
Unajua mi hata Dingi simjui, ndio maana stories za Dingi hazinisumbui. Why so?
Ni line unavyokuwa, kuna mtu kaa naye story mbili tatu, my dad got this, my dad got this, sijui babangu amenunulia hiki, unajua I'm sure hivi, yeah, I'm sure, unajua I'm sure na hizo story watu wengine sisi hazitusumbui kwa sababu hatuna muda huo, kwa sababu we are self made, hatutaki kumweka baba mbele, umeelewa? Yeah, ukisha as long as wewe pia ni mwanaume, baba atabaki kuwa baba, lakini kuwa proud na kile ambacho wewe unakitafuta. So kufanya ili kuwa inspire watu zaidi na watu wasikilize zaidi, lazima kuweka controversial kwenye mziki. Ndio maana nimeweka hiyo. Kuna watu wengi hawajui baba zao wala hawajai kuwaona. Mimi ni msanii, na kama msanii sitaki kuimba tu maisha yangu, natakiwa kuimba pia na maisha ya watu wengine. Yeah, kwa hiyo ndio namna pekee ambayo iko.
Akatokea jamaa akalalamika sana kwamba yeye ni ndugu yako and hajapenda mistari kutoka kwenye hii ngoma. Hii pia ilikuwaje kwako?
Ndio hiko kitu ambacho nimezungumza. Ni mtu ambao alikuwa ana sababu zake ambazo anazitafuta na nini. Yeah, ambao sidhani kama imemsaidia kitu chochote.
Na ukweli wowote kwenye undugu ambao uko nao aliokuwa na udai
Sina undugu naye in anyhow, kwa sababu yani sina undugu naye.
wala haumfahamu?
Sijai hata kumuona.
Okay. Pia uliwahi kuingia kwenye trend, yani mwanangu umeongoza kuingia kwenye trend sana. Uliingia kwenye trend baada ya video zako na Nandy kuspread sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Nandy ndo alikuwa anaonekana anaifuatilia sana, alafu ukawa mute. Kwako wewe ilikuathiri vyovyote? Ulienda sehemu yoyote maybe?
Kufuatilia, mimi nimefanya process zote ambazo sio lazima ninavyoenda labda Central, labda kila mtu ajue kama Bill Nass leo ameenda Central. Nimeenda Central, nimeitwa Central, nimeenda huku, nimeenda Basata, sehemu zote nimeenda. Hakuna sehemu ambayo sijaenda. Nimefuata hatua zote za kisheria, za kikazi yetu ya sanaa, mabaraza na nini, watu ambao, lakini sikuwa na haja, tayari ilishatokea kosa na nini, sikuwa na haja kuwaeka watu labda kila kitu wajue na nini. So saa nyingine pia labda kwa sababu ya muda tofauti tuliofanya na yeye, alafu pia nashukuru Mungu wakati ya mambo labda yanatokea kwa sababu sikuwepo, na ilivyotokea wakati sipo pia hakuna mtu ambaye alikuwa anajua tarehe gani narudi au nimerudi au nimefanya nini nini. Kwa hiyo, yeah.
So far pia ulifuata taratibu zote?
Zote hakuna kitu ambacho sikufanya.
Okay. Sasa hivi ukaribu wako na Nandy upoje?
Hatuna ukaribu, tupo tu kama ambavyo labda tulikuwa miezi 7 nyuma au mwaka nyuma, vile vile tu, yani kama wanamuziki, yeah, kama mtu ambao namuona na tunaheshimiana, kama kuna swala la msingi na hivyo.
Pia uliwahi kupostiwa pia na Rayvanny kwamba utakuwepo kwenye remix ya Pochi Nene. So far pia kukawa kuna stories za chini chini kwamba umeomba kufutwa verse yako. Hii ilikuwa ni kwa nini?
Ilikuwa sababu za management. Rayvanny is my boy, napenda kazi zake, anafanya vizuri. Pochi Nene yenyewe ilikuwa nyimbo nzuri, imefanywa na producer mzuri S2Kizzy. Yeah, so ilikuwa sababu tu za kiuongozi na nini, lakini so far nimeona remix ilifanyika nzuri na ameweka watu cream, wale watu wazuri wamefanya vizuri. Kwa hiyo so far huwezi jua, labda siku yote unaweza ukasikia kazi nyingine mimi na Rayvanny, kwa sababu ile haikuwa kwa ubaya. Yeah.
So management ilichukia kwa wewe kufanya kazi na Rayvanny ama kulikuwa kuna chochote kingine?
Hapana, haikuchukia. Kwa nini ichukie? Kwa sababu uzuri kwamba kazi ya ukifanya na mtu ambao anafanya vizuri na nini, it's a win-win situation. Kwa sababu ile kama ingefanyika hata mimi pia labda ingeweza, kuna vitu una benefit na ilikuwa win-win. Hakuna kitu kibaya, hatuna beef na Rayvanny, hatuna beef na nini. Ilikuwa tu taratibu zile, mimi sikufuata utaratibu ule, maana kuna kitu hiki na hiki sikushirikisha, then ilikuwa inatakiwa ngoma itoke, so na mimi sikuwepo tena, yani baada ya kufanya tu ile mizuka afu nikawa tena nimesafiri, so zile simu bana mwambia Ray tufanye hivi tufanye hivi, kwa wakati tunapanga hayo, na yeye pia alikuwa na timing zake za kutoa, yeah. Kwa vilitokea vitu vya namna hiyo yani, lakini sio kwamba
Na kwenye hiyo mistari ambayo ilipostiwa kuna mistari yako ambayo inasema Nenga mzee wa Ndole, ambapo pia kulikuwa kuna story kwamba huenda verse zako zilifutwa na management kwa sababu ya mistari hiyo. Ukweli wote juu ya hili?
ni hata mistari yake sikumbuki, kwa sababu ilikuwa freestyle tu studio, kwa hiyo sikumbuki kama kulikuwa na mstari gani unasema nini, yeah.
Na hii Nenga mzee wa Ndole ilichukuliwa kama labda ulikuwa una dedicate kwa ile tukio la videos zako wewe na Nandy. Ukweli wote pia?
Mimi siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikumbuki. Sikumbuki hiyo line, sikumbuki hiyo situation, hiyo jina, hiyo hapo sikumbuki hapo.
Utaratibu wako pia kuachia ngoma umekuwa ukiwasumbua watu kujua kwamba sasa hivi Nenga anaweza kaachia au sasa hivi Nenga anakaa kimya. Hii ni kwa ajili tu ya kuwafanya wasanii wa mashabiki zako waendelee kuwa attention sana wewe, ama ni kwa nini pia?
Hapana, si ni mipango ya kikazi, lakini pia mi sipendi, kuna vitu ambavyo natamani kufikia, kuna vitu natamani, so huwezi kufanya kama unataka kufanya changes zozote, lazima ukubali kujifunza, ukubali. So wakati unajifunza hauwezi kwenda Kuna muda lazima ukae nje ya mchezo, usome mchezo, wenzangu wanafanya vipi, wanafanya vipi, nianze kufanya hivi. Kwa mimi muda ambao saa nyingine labda sitoi ngoma, sio kwamba sina ngoma, na ngoma na videos nakuwa nimeshoot, lakini siwezi tu kuwa natoa natoa alafu uko pale pale na ba uko nini. Lazima usome sasa hivi labda nifanye hiki au kitu gani kina miss kwenye muziki au watu gani siafikia. So unatengeneza hivyo. Pia unapata nafasi ya kuimonitor nyimbo yangu iliyotoka labda inafanyaje. Lakini pia kipindi cha nyuma chuo kilikuwa kinabana na nini. Sasa hivi niko rasmi zaidi. Kwa hiyo nawaahidi utaratibu wa kutoa ngoma unaweza ukabadilika muda wowote, yani ukashangaa tunatoa hivi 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 au hivi hivi, yani vyovyote inawezekana kutokana na game pia ilivyo na changamoto zake na nini. Lakini mimi mwenyewe natamani mashabiki zangu wanisikie kila siku. Yeah.
Kupitia Instagram yako pia uliposti picha ya dog, I mean, ya Young Dar es Salaam akiwa anafanya scrub na vitu kama hivyo, afu kaandika ujumbe wa mwanae kwamba babako anapenda uzuri sana. Hii ilikuwaje?
Sometimes tunashauriana pia. Young Dee ni mwanangu. Yeah, alafu pia napenda mziki wake. Ana mtoto wa kike mzuri, amebahatika hivyo. So saa nyingine unamwambia kwamba kuna vitu unafanya lakini kuna muda unatakiwa upunguze. D sasa anafanya vitu vyote bana. Hiyo sio sawa, umeelewa? Kwa hiyo sometimes na mchana tu kama mwanangu bana, hii bana, hii mbona kwa kipindi nishapiga picha sio na ile sio gauni sio sketi ile, kama unakumbuka ile. Mimi pia ni kati ya watu ambao nilimwambia hii hapana, hii haiko sawa. So saa nyingine unaweza ukawa unamwambia mtu hii sio sawa, hii hapana, lakini ukiwa unamwambia tu hivi hivi itakuwa mbona una that's too much. So sometimes unaiweka kwenye utani, unaiweka mtandaoni, anaona pia na comments za watu wengine kwamba kumbe watu wanaonaje na nini. Yeah.
Kusema kwamba atakuja kushare dressing table na mwanae pia haikuleta impact mbaya kwake, yani reaction yake ilikuwaje?
Ndio anatakiwa aache kutumia vitu ambavyo mwanae labda anaweza kuja kuwa naye anatumia, ili wasije wakagongana katika baba anataka kuchukua poda hii na mtoto anataka kuchukua poda hiyo hiyo, au sijui baba anataka kuchukua kitu fulani na mtoto naye, si ndio itakapofikia huko. Yeah.
Kumekuwa kuna story wasanii wa muziki especially nyinyi wa rap hamna ule ukaribu sana, yani ushirikiano unakuwa hamna sana. Hii ni kuna ukweli wote
Ushirikiano wa namna gani?
kwamba labda kwenye matatizo especially wasanii wa muziki unajua wanaonekana hawana ushirikiano sana. Inapotokea kuna msanii mwenzao na matatizo, inatokea kuna msanii mwenzao amefariki, am show up sana, ampendi kusupport. Mara nyingi support yenu inakuwa kwenye kupost na inaishia hapo.
Kusupport, kushare, ushirikiano, kila mtu ana namna ambavyo yeye anaendesha maisha yake. Lakini mimi kwa ukiniambia sehemu ya hip hop, katika watu wana ushirikiano ni mojawapo ni wasanii wa hip hop wa Tanzania. Kuna magroup ya hip hop community, kuna hizo movement zinafanyika, watu wana, inapotokea tatizo kuna michango inafanyika. Mimi nimepata bahati ya kuhudhuria karibu mtu anaumwa au nini, mara nyingi mimi nikiwa na muda na kwa sababu naonaga hizo ni kama sehemu za ibada pia, yani mtu kuhudhuria maziko na vitu vingine wanafanya. Lakini mimi pia nimewahi kusaidiwa na wasanii wengine wa hip hop, mtu kama Mwana FA amewahi kunipiga jeki kwenye vitu viwili vitatu, umeona. Sometimes unapata ushauri kuna wa mtu kama Joh Makini au Jinako au Stamina, mtu yeyote tu Roma anaweza akanipiga simu kama BILLNASS hivi. Kwa mimi sijui kwa watu wanavyosema labda watu wa hip hop hatuna ushirikiano au nini, sijui, lakini mimi kuna vitu vingine nishawahi kuwa nataka kitu fulani nikamcheki wa kazi akaniandikia akanitumia kwa email na shida fulani naweza kumcheki labda mtu mimi sio ni wewe namna unajua, saa nyingine unaweza kuona watu wana ushirikiano kwa sababu pia wewe huwashirikishi kwenye mambo yako, kwa hauwezi kujua namna gani. Mimi lakini nimepata bahati ya kushirikishwa na baadhi ya watu ambao wanafanya hip hop kwenye nyimbo zao, nimepata baadhi ya kushirikishwa na watu wengine, lakini hiyo pia na mahusiano mazuri na watu wengine. Na mimi kusema kweli, kwa upande wangu mimi, siku ya graduation yangu wali show up watu wengi, watu kama wakina Country Boy, wakina nani walikuja kusupport, umeona.
Na watu wengine ambao wasanii wa muziki mingine, na kuaga na vitu vile vitatu, watu wana support, wana birthdays, sijui nini, watu kama wakina Young Dee wanaweza kutokea kwenye video yangu, wakina Rosary nani, watu wanaweza kuja kusupport. Kwa hiyo mimi hiyo ndio support ambayo nataka, love ya namna hiyo. Naweza nikawa nahitaji kitu fulani nikamcheki labda nikiwa pili, kuna kitu hiki, au bana wakazi, au one incredible, au nikimbishi, au mtu yoyote ambao unaona ni wewe mwenyewe unavyoamua kuwashirikisha watu, ndio utaona watu kama, kwa mimi upande wangu naona watu wako na love tu, watu wako tunashirikiana kwenye vitu vingi chanya muhimu ambavyo sio lazima kila mtu ajue au kila mtu aone. Maana mimi huwezi jua saizi labda nilikuwa na stamina au mtu fulani tumeongea kitu fulani au tumesaidiana kitu fulani, au bwana Yankila kuna kitu hiki na hiki na hiki. Upendo unaanza kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo usiseme tu watu watupendane, wewe unampenda nani? Umeelewa? Yeah.
Mwakani naoa ni kauli ambayo imesikika sana kwako, especially unapokuwa unatembelea kwenye event za harusi za wasanii wenzako. Huu mwezi wa 7 tunaelekea. So far process za kuoa zimefikia wapi?
Mwakani si bado babu. Hapo tuna miezi kama 5 ama 6 tuingie mwaka mwingine, na bado huu mwaka pia una miezi 12. Kwa hiyo cheza, tuna kalenda yako. Unaweza ukashangaa mwaliko na kudondokea na vitu vya baraka hivyo, tuviombee tu.
Pia mashabiki zako wanawish sana kufahamu who are you dating sasa hivi, kwa sababu umekuwa ukititle tu kwamba shemeji yenu.
Shemeji yao, wajue tu kama shemeji yao. Ikifika wakati mwafaka, yeah, itakuwa tu official ama nini, vyovyote inavyowezekana, yeah.
Ni star.
Shemeji yao, wao wajue tu shemeji yao. Mama
Yupo kwenye industry maybe.
wao wajue tu kama mama mdogo, hivyo vitu vingine hapana kwa sasa kuzungumzia, kwa sababu haitosaidia kitu chochote. Hata nikwambia anafanya kazi fulani na haumjui jina, haumjui, haisaidii chochote.
Mashabiki sasa hivi wanakutazama kupitia SamMisago, chochote cha kuambia?
Yoyo watu wangu, niko live sammisago.com, wimbo mpya, kazi mpya soon, BILLNASS, Bill Nenga, support, subscribe kwenye YouTube channel yangu, Instagram page, Twitter, kuwa karibu na mimi, unaweza kujionea vitu vingi vipya. Nenga.
Uende international sasa hivi sasa.
Inshallah international ndo kama hivyo. Mwaka jana nimepata bahati ya kwenda Coke Studio na nini, ma connection ya namna hiyo, vitu vina taratibu hivyo, tunatoka kwenye mipaka na nini, yeah.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru pia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.